Bora nimekukuta. Marehemu mama yako hakuwahi kukufundisha kupiga wanawake. Unampiga mkeo, unamnyanyasa, unamrudisha saa 6, saa 7, saa 9 za usiku. Hayo ndo maadili ambayo marehemu mama yako alikuachia. Dada yangu alikuwa ni mnyenyekevu na alikuwa anakufundisha tabia nzuri. Sasa hiyo tabia umetoa wapi? Hebu hiyo tabia ya kupiga wanawake umetoa wapi yanko? Mjomba, mwanamke apigwi. Mwanamke anatakiwa caring. Anatakiwa mwanamke kubembelezwa. Maskini Mungu, kila siku binti wa watu anipigia simu analalamika, analia, kwa nini unamfanyia hivyo?
Shikamoo mjomba.
Jomba, hata shikamoo yako haina nafasi kwangu. Sikuwahi kufikiria hata siku moja kama unaweza kumnyanyasa huyu binti. Nini shida? Haikuwa na maana kumchukua binti wa watu kumleta hapa ndani. Bora ungemwacha ishi kwao kama ulikuwa unataka maisha usela.
Mke wangu. Mke wangu.
Abe?
Njoo.
Marahaba, marahaba mjomba. Kaa hapa mjomba. Kaa hapa nieleze yale yote ambayo ulikuwa unanieleza kwenye simu. Usiogope, huyu mimi ni mjomba wangu, huyu mimi ni yani, usiogope chochote, kuwa huru mama. Nimekuja kumaliza mzizi wa fitina leo. Nieleze kila kitu ambacho anakifanya. Kwa sababu inawezekana kashindikana, bado mtoto mdogo, hata kama mimi ni mfupi ni mrefu, ila mimi ni mama yake. Ataniambia leo kila kitu. Nimechoka.
Unaweza ukarudia maneno uliyomwambia mjomba mbele ya macho yangu na masikio yangu?
Mume wangu, kila siku umekuwa ukirudi usiku, unanifokea, unanipiga. Mimi nimechoka.
Kiko wapi sasa? Kiko wapi?
Karibu. Karibu.
Asante. The size.
Salama, karibu.
Asante.
Karibu.
Asante. Mnamuona huyu baba? Kanikimbia huko barabarani kote, nimemfuatilia, kumbe kaja kuishia humo ndani. Kanitelekeza nikiwa na mimba, hajui mtoto anakula nini, ninamlea vipi, hajui chochote kuhusu maisha yangu. Baba, kitu kimoja tu nimekuja kukifahamu leo. Nataka kujua
Hebu ngoja kwanza, subiri kwanza.
Tulia, tulia nimalize, usinikatishe. Ninasema ukweli, nataka kujua mwafaka wangu mimi na wewe tunaishia wapi? Mwafaka wangu mimi na wewe na mtoto wako.
Hivi twende tukazungumzie nje.
Tukazungumzia nje nini?
Ah, na jomba zangu.
Mwaka wote umenitoroka huko na kunikimbia na kunitelekeza na mtoto.
Umekuja kunidhalilisha?
Wewe ulikuwa
Umekuja kunidhalilisha? Hebu twende. Twende huko bwana. Anko, tutawasiliana.
Niache sasa, unanitaka niache.
Twende huko bwana. Unakuja kunidhalilisha mbele za watu maana yake nini? Wewe unanidhalilisha mbele ya wajomba.
Nakudhalilisha wewe, wewe hujanidhalilisha huko.
Oh, wewe.
Hujanidhalilisha huko. Kunitelekeza.
Hesabu ya ndoa ni 1 jumlisha 1 sawa sawa na 1. Adamu na Hawa walipokuwa bustani ya Eden, walipoongeza mtu wa tatu wakafukuzwa Eden. Kwenye ndoa ukishaongeza mtu wa tatu utafukuzwa Eden. Yaani mgonjwa umeenda kuomba matibabu kwa mgonjwa, unajiongezea ugonjwa. Ndoa ni ya watu wawili, ukishindwa kusolve wewe, mwachie Mungu. Unaona uliyemuomba ushauri